Fedha inayosaidia wanawake wajasiriamali nchini Tanzania kuweza kupata masoko ndani na nje ya Tanzania, na ndio maana leo tuko hapa Komoro. TASWE inasaidia pia wanawake kupata mitaji na kutoa mafunzo, capacity building. Lakini tuna furaha sana kuwa hapa Komoro kwa sababu tuko na wabia wetu ambao ni Masono Sitara. Masono Sitara tumesaini nao mkataba mwaka 2017 wa kushirikiana kibiashara, na tukakubaliana mwaka mmoja tutafanya Komoro, mwaka mwingine Tanzania, na tumefanya hivyo kwa muda wa miaka 3. Lakini mwaka huu tumekuja hapa kwa lengo moja la kuendeleza hii biashara yetu iweze kuwa kubwa. Kwanza kabisa sisi na Masono Sitara tuna mpango wa kuanzisha ubia wa kufanya biashara ya soko. Tutakuwa na soko ambalo litauza bidhaa kutoka Tanzania na bidhaa pia kutoka hapa Komoro, ambalo utakuwa chini ya usimamizi wa Masono Sitara. Lakini vile vile tuna mpango wa kuanzisha poultry project, ufugaji wa kuku wa nyama hapa Komoro, na TASWE itawajibika kuleta wataalamu pamoja na vyakula vya kuku. Lakini kingine tuna mpango wa kufundisha wana Masono Sitara waweze kupata elimu ya ujasiriamali, inaitwa Business Entrepreneurship Skills, pamoja na mambo ya financial education, watu wajue namna ya kuanzisha biashara, namna ya kufanya biashara za kimataifa, kwa sababu sasa hivi mwezi wa 3 tuna mkutano mkubwa ambao ni maonyesho ya kimataifa, ambayo hayo maonyesho Masono Sitara watakuja Tanzania, lakini tumeita na watu wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo ni maonyesho ambayo yatakuwa makubwa, na tunategemea watu wa Masono Sitara wakija Tanzania, products zao zinakuwa za viwango, zinakuwa za kimataifa, ili kusudi hata mtu wa Uganda, mtu wa Kenya akitaka kununua product yao inakuwa ya kimataifa. Kwa hiyo sisi katika huu umoja wetu na ubia huu tutakuja hapa kwa muda wa siku 5 kutoa mafunzo ya biashara, mafunzo ya pesa na namna gani ya kuweza kufanikiwa katika masoko ya ndani ya nchi na nje ya nchi.
Asante. Asante sana.